Ni mchawi na yule mtoto kamwiba, anaenda kumtoa kafara.
Anasbeto pisne derane tuga toye hamzara aswe tome.
Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, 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 jini.
Kwani ilikuwaje?
Yaani wewe acha tu. Tulikuwa hapo nyuma Dasada tunapiga stori. Mtoto muda huo alibakia hapa anacheza. Lakini cha kushangaza Dasada baada ya kurudi kuja kumwangalia mtoto hayupo.
Jamani. Au babake kaja kumchukua?
Hapana, kama angekuwepo babake kaja kumchukua lazima angempa taarifa mke wake.
Nisikizeni vizuri. Tabia za kuibia watoto mtaani sasa hivi zimerudi. Kwa hiyo tusikaekae tu hapa tunashangaa mtoto atarudi atarudi, kumbe kashaibiwa.
Hata mimi naanza kuingiwa na mashaka kuhusu hili swala la mtoto kupotea ghafla.
Hilo tatizo. Na sijui mjomba wako atakokaenda wapi.
Inauma sana, inauma sana kwa yeye mzazi. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana haujuae mzazi. Inauma sana, inauma sana kwa yeye mzazi.
Mr. Uzandu.
Wewe vipi ofisini kwangu unatafuta nini?
Iangalie isuse, namtafuta mwanao.
Wewe kichaa, unamtafuta mwanangu na kuhusu nini? Hem, toka hapa.
Aha. Mimi mwanao hanihusu chochote. Sijahusika kwenye kumtafuta, najua, lakini mimi kama FBI wa kujitegemea katika huu mtaa lazima nikipata kesi niifanyie acrobatic flavor, uchunguzi. Mtoto wako anatafutwa na mama yake, mama mzaa chema, kakaa nyumbani kwao huko, analia machozi mwa mwa mwa, kamchukua mwanangu, kaondoka naye. Taarifa zimesambaa mtaa mzima kwamba we baba wewe na kopelo yako hiyo siku kabaragashia umemchukua mtoto kimya kimya. Haya haya haya, nikuulize, kwa nini kwanza umefanya hivyo? Kwa nini? Kwa za sura usiniangalie mimi nakuogopa bwana. Mtu ujinga.
Habari za kipuuzi sitaki ofisini kwangu. Naomba utoke.
Okay, anyway. Nimekuelewa kaka. Naiona sura yako kabisa, unaonekana huna hatia. Lakini makomando kama nyinyi ndio mnavyofanyaga hivi, maharamia wa watoto. Wiwi, cha kufanya ni kumrudisha mtoto. La sivyo, nitavua hizi, nitavaa gwanda za FBI. Sawa? Iangalie isuse, iangalie isuse. Kumrudisha mtoto wewe, acha ujinga wewe. Ala!
Mr. Uzandu, yo Uzandu we. Ni pilipili ndimu minyanya ndo usiseme. Ni pilipili ndimu minyanya ndo usiseme.
Uchungu wa mwana haujua mzazi. Inauma sana, inauma sana. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana haujua mzazi.
Inuka, inuka. Inuka.
Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana.
Namtaka mwanangu.
Mimi sijui chochote Bashfaina, utaniumiza. Mimi sijui chochote.
Namtaka mwanangu. Mtoto mdogo anaitambaa anapotaja kiurahisi hivyo.
Baba Shfaina, basi taratibu Baba Shfaina. Eh?
Huyu mzembe unajua. Oya, namtaka mwanangu.
Bashfaina, mimi sijui chochote. Sijui chochote, alikuwepo hapa hapa.
Alikuwepo hapa eh? Hii mara ya pili mwanangu anapotea katika mazingira ya ajabu. Oya, namtaka mwanangu.
Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana haujua mzazi. Inauma sana, inauma sana kwa yeye mzazi. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana haujua mzazi.
Rudi, rudi ukae vizuri, niangalie. Tulia. Ninapoongea na wewe nataka macho kwa macho. Wewe nimekwambia tizame usoni. Umekuwa mzembe kila wakati, kila saa unakuwa mzembe tu. Sasa leo nakuua. Jiandae kuungana na kina Sangala Makwete.
Nisamehe mkuu.
Hamna cha samahani. Jiandae kwenda kuungana na kina Sangala Makwete. Uko sawa? Kwenda.
Sikufikiria kabisa kama nimezaa nyoka. Kashishi mwanangu, umejua kunivua nguo. Na hili swala sitokaa nalo kimya mpaka nimwambie babako.
Usimwambie baba, baba ataninyonga.
Akikunyonga ndio itakuwa vizuri na aibu itakuwa ishaondoka.
Mama, usimwambie.
Sawa, niambie, huyo mwanaume ni nani aliyokuchanganya wewe mpaka ukaamua kwenda kumpa? Naongea nawe mpuuzi, huyo mwanaume ni nani?
Salu na Jumbe.
Salu na Jumbe? Au si wanaume wawili tofauti? Kivipi yani?
Ndio mama, ni wanaume wawili tofauti.
Kwa hiyo leo umeamua wewe kwenda kuwapa utamu wanaume wote wawili, si ndio?
Ndio.
Awe kiboko. Kwa kinu gani ulichokuwa nacho wewe cha kumiliki mbichi miwili? We mtoto kweli sex machine. Umenishinda tabia. Yaani umenishinda tabia.
Maajabu yanaendelea. Yaani wewe una mpenzi jini, alafu cha ajabu unasafisha viatu vyako hivyo vibovu vibovu hivyo. Wewe unashindwa kuongea na jini akakutafutia viatu vizuri. Kuna wakati mwingine jini anaweza akashika hivyo viatu akafanya tu. Tunaona kwenye video viatu vinabadilika vinakuwa vya shilingi 70,000 au 300,000. Sasa unasugua sugua viatu vyako vya Buguruni hivyo wapi na wapi? Huyo jini anakupa faida gani wewe mdogo wangu wewe?
Kaka, kaa chini tuzungumze.
Ah, sawa sawa. Eti
Hamna, mbona ni jambo dogo tu hili. Mpenzi wangu jini ameshafanya mengi sana zaidi ya hili.
Uongo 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 huo ni uongo. Kafanya mengi zaidi ya hilo, kafanya lipi? Ikiwa maisha yako bado yako vile vile. Wenzako wanapokaa na jini wanafungua maduka ya nguo Kariakoo, lakini wananunuliwa magari, nyumba wanazoishi ni nzuri. Sasa wewe maisha yetu ya hapa tembele na unga wa kupima ili ugali upatikane. Alafu unasema eti nimefanywa mengi. Umefanywa lipi wewe? Aya, sawa, achana nayo yote hayo. Kama unajidanganya unajidanganya mwenyewe kwa nafsi yako. Nikuulize tu swali. Wewe umempataje pataje yule jini? Maana mtoto una kiranga wewe, umempataje pataje yule mpaka simu una naye wapi umemtongoza mpaka kukuelewa? Yaani ni kwaje kwaje?
Namna nilivyompata ni namna ya kawaida sana. Hata wewe ukitaka unaweza kumpata. Vipi nikusaidie kumpata mdogo wake?
Mimi sitaki. Mimi nimekwambia nataka jini. Jini wa nini mie? Nishaona kwenye video kina Predator sijui katika movie ya Arnold wale wanapokuwa wanawatesa watu. Mimi jini wa kitu gani? Jini baki naye wewe mwenye roho ngumu. Umeelewa sijui? Sasa nikuulize tu lingine. Majini mara nyingi sana huwaga wanasaidia watu kuwapa dhahabu, malimali na vitu vingine. Wewe mbona huna hivyo vitu?
Chumvi. Labda nikwambie kitu ndugu yangu. Sifa za majini ni majini wana sifa kama za binadamu. Wanapenda, wanakula, wanavaa. Utofauti wao upo katika uumbaji. Walivyoumbwa wao na sisi ni tofauti. Lakini vitu vingi tunavyofanya sisi na wao wanafanya. Kwa hiyo wanaishi kama tunavyoishi sisi. Na kitu kingine walichotuzidi, wao wana uwezo mkubwa sana na wanamiliki vitu vingi vya kitajiri kama ulivyosema masuala ya dhahabu, sijui nini. Maana hata ukitaka kwenda kuchukua mali, kuchimba madini, lazima uwaombe.
Kwa watu wakaniambia Chifu Godlove kaomba majini yule, maana kana mgodi yule.
Ndio jibu sahihi hilo kaka.
Naomba nikushauri kitu mdogo wangu. Kama huyo jini ana uwezo wa mali hizo dhahabu, sasa kwa nini wewe usijaribu kumnyenga nyenga ukamuomba? Ukasema tu bana kaka ana shida ya dhahabu kilo 4, alafu kaletea mimi. Mapenzi yenu nyinyi mnaendelea wenyewe kama nyinyi mnavyotaka. Lakini mimi nina shida na dhahabu kilo 4. Kwa sababu nikishapata dhahabu kilo 4 natengeneza bonge la mcheni hapa. Kwa sababu hata Diamond mwenyewe cheni yake sio hata robo haijafika. Sasa mimi nikiwa na kilo 4 nikikaa hapa shingo yangu naenda namna hii, natembea na dhahabu. Naonekana nina heshima kubwa sana. Hapo na mimi ndo naweza kusema jamani, mimi mdogo wangu anatembea na jini. Lakini sasa ukishindwa kufanya hivyo mimi nitakuwa sielewi maana yake sasa. Kwa hiyo ongea naye shemeji anipatie kilo 4 ya dhahabu. Umeelewa?
Sawa. Unataka lining'inia?
Lining'inia hapa linaandikwa hapa bonge la chata hapa. Chumvinyingi hapa linakaa hapa. Mcheni unazunguka kwa hapa haka nikitembea hivi. Watoto watasikia tu oya wewe. Umependeza. Kama likrozi. Kwa hiyo lipatikane hilo.
Nitamwambia. Kwa maana naenda kukutana naye sasa hivi hapa.
Wewe muogope hata kidogo yule.
Sema nikuletee nini?
Sitaki zawadi nyingi. Sitaki zawadi nyingine. Kwanza anifanyie mpango wa hiyo hiyo dhahabu. Ikipatikana dhahabu kilo 4 tu nitakuamini, nitakwambia asema pia nije zawadi nyingine. Umeelewa mdogo wangu eh?
Basi sawa.
Mbona jasiri huyu? Yaani yeye anaposikia tu nyimbo za Zaidi Anto zile mpenzi jini mpenzi jini, na yeye kaenda kumtongoza jini. Hata hofi wala kuogopa huyu bwana mkubwa. Anapataje ujasiri huu? Lakini haya tumwachie Mungu, kwa sababu kachukua maamuzi hayo na anasema haona matatizo, unaweza kumsaidia mali, tuone hizo mali. Lakini kama maisha yetu kwa namna hii, mimi namshauri tu bwana mdogo wangu achana masuala ya majini majini hayo. Bora tu amtafute jini mahaba mmoja anamfungia ndani yake usiku anafurahi kuliko jini kama huyu anayekuja kuja anatuchatisha muda mwingine huyu anaweza akamua na yeye huyu. Lakini naye jini la. Jini anakuja kwa kuyayuka, hata wanafiki hawamuoni. Unamwambia jini bwana usipitie mlangoni, pitia kwenye kona. Kuna wanafiki wengine wanakaga sema kaingiza demu, kaingiza demu. Huyu kafikiria mbali kweli huyu. Lakini mimi siwezi kuwa na jini bwana. We na kademu kangu iko mama yake muuza vitumbua. Ni muache pili. We.
Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, haujuae mzazi. Inauma sana. Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, haujuae mzazi. Inauma sana, inauma sana kwa yeye mzazi.
Mama Shpaina. Mama Shpaina. Mungu wangu. Mama Shpaina. Sasa umekumbwa na nini? Mama Shpaina. Msaada! Msaada jamani, msaada!
Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, haujuae mzazi. Inauma sana, inauma sana kwa yeye mzazi.
Nisaidie. Nisaidie, sijui Mama Shpaina kakutana nini hapa. Naomba nisaidie.
Kampoteza mwana analia mama, uchungu simanzi. Uchungu wa mwana, uchungu. Mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 jini. Mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini, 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 mpenzi jini, jini, jini. Niliwahi kumwona kwenye ndoto, nikamuita